Yeah.
Ukiangalia size ya brain ya mwanamke na mwanaume, samahani dada Sina,
I see you. I see you.
Si mnaongea?
Ubongo ukiangalia katika
Hey, sawa.
Eh.
size, okay, chemistry yake iko sawa, kila kitu kiko sawa sawa, lakini size ya brain ya mwanamke na mwanaume, ya mwanaume ni kubwa, imejaa sehemu kubwa sana, imejaa occupy space.
Yes.
Okay.
Mwanamke yake imekuwa compacted kama kimeshikamana sana.
Kama jiwe hivi ngumu.
Imeshikamana. Ukiangalia panya na paka, nani mtundu sana?
Eh,
Hapo ni paka.
Paka na panya, nani mtundu sana?
hapo hapo panya
Panya bana, panya
Mbuzi mdogo na mbuzi mkubwa, nani mtundu sana?
hapo Inategemea anayechezesha mkia.
Mbuzi mdogo, mtoto mdogo na mtu mzima, nani achoki?
Mbuzi mdogo yeye anaruka ruka ovyo ovyo. Eh?
Mtoto mdogo mchanga na mtu mzima, nani achoki?
Inategemea kwa level gani sasa wanafanya nini?
Mtoto mdogo miaka 3 kawaida tu.
Wanafanya nini? Ah, ah.
Na wewe.
Of course wanasayansi wameshafanya kama research wakaona mtoto mdogo anachoka sana wakati wake wa kulala, ndio maana yuko fofofo kuliko mtu mzima.
Kwa hiyo anakuwa yani unakuwa ukilala. Mtoto unakuwa ukilala kawaida. Ukiwa uko macho mwili wako unafanya kazi, haukui, unakuwa ukilala.
Yeah.
Kwa hiyo ni hivi, ubongo wa mwanamke ulivyokuwa very small in size, very compact, unamfanya awe very efficient.
Okay.
Anafanya kazi kweli kweli. Anaweza akakuchunguza jambo fulani hapo akashangaa amejua mambo mangapi, alafu asikuonyeshe.
Kama amejua
Ya, wakati wewe unafikiria jambo hili na mficha, yeye kashakuja tangu majuzi kama unafanya.
kwamba unamficha. Yes.
Na mpaka unaifanya naye anajua, lakini ameliweka.
Na asikwambie.
Sasa anazidi kukusanya.
Yes.
Uwezo wa ubongo wake upo. Ana uwezo akawa anapika mboga, anaongeza chumvi, anaimba na anamwambia mtu, naomba lete na sufuria.
Yes.
Mambo matano kwa wakati mmoja.
Hiyo kwa mama zetu tunajua.
Kwa mwanamke anafanya, mwanaume huwezi. Yaani chief nakwambia hivi, wewe kama unapika mboga sasa hivi,
Lazima upotee. Yeah.
Yes.
alafu unasikiliza nyimbo yoyote ile naimbwa jikoni, mwanaume kama anaimba kwa anapika mboga, mtakula bila chumvi.
Na naimba.
Unaisimama yuko busy.
Anasahau kutia chumvi, nimeweka chumvi sijaweka.
Kwa mfano sasa huyu mwanamume naye akafanya hivyo anakuwa mwanamume wa aina gani huyo?
Akiwa anafanya akiwa very multi-wired, yani anafanya mambo matano kwa muda mfupi.
Anafanya kama anavyofanya mwanamke. Kama anavyofanya mwanamke kama anaimba huko anapika huko ana nini na nini.
Yani kwamba hasa inakuwa ni special case au amekuwa very trained, na kama anafanya hivyo ni special case, yani chances kama katika wanaume 10 basi wawili, lakini sio kawaida sana kwamba unakuwa na spidi kubwa ya kureason, spidi kubwa ya kutenda mambo mengi na kuchambua chambua.
Okay. Eh.
So kama una mwanamke wako, jipange katika hilo kwamba utachunguzwa umevaaje, ulivyotoka umetokaje, na ulivyotoka leo, jana mbona umetoka kama leo.
Of course. Mm. Hapana.
Anakumbuka jana ulitoka hivi, leo umetoka hivi.
Yeah, of course. Yes.
Kwa nini? Jana ulirudi hivi, leo mbona umerudi hivi? Yote anayakumbuka na ana sababu za msingi kukuchunguza.
Yo man.
Wewe unavolala, yeye analala na simu yako.
Sure, sure.
Wewe simu na password. Unaona kabisa mwanamke amekaa na koroma. Huyu kalala. Kumbe anakupimia wewe uende. Alafu unakoroma wewe maana ndo mazima, gari lishawaka.
Yeah.
Na wale wa mjini wanasema swala kushikiana simu.
Wewe ndo mazima unaenda, lakini yeye sasa
Hawa wa mjini wanakwambia mapenzi ruksa, ila sio kushikiana simu. Yaani ashiki kabisa simu yako mwanamke.
Mapenzi ruhusa kushikana, ila sio kushikania simu.
Ruksa kushikana ila sio kushikiana simu.
Yes, haya masuala ya mahusiano bwana pasua kichwa sana, lakini tukiweza kujua saikolojia ya mwenzi wako ikoje,
Yeah.
Yes.
utaishi na amani sana.
All right.
Alafu tukingine nimalizie niseme hivi.
Jua amejibu.
Katika namna ya kusolve mambo yao, mwanamke kwa jambo lake limemkwaza kwenye mahusiano yake, anapata amani akishare. Akisema kwa watu, bwana si yukoje mwanaume huyu, yani si yukoje, anaona raha akisema vile. Mwanaume akisema kwa watu anaonekanaje? Yaani sisi tukaona jamaa David Kesi unazungumza kuhusu mwanamke wako na nini, tunakuonaje sisi?
Una.
Oya vipi, pambana bwana, mambo gani hayo? Kwanza kama anazingua si wapo wengi, sisi tulivyo hivyo.
Yeah.
Lakini mwanamke atapambania mwenzake mpaka kumpa solutions. Ataongea saluni, ataongea hospitali, ataongea kwenye daladala, ataongea jikoni, ataongea kwa mfanyakazi, mpaka mwanae anaongea naye.
Yeah, of course. Sure.
Baba yako mbaya kama nini?
Okay.
You see, kwa hiyo this is tuko tofauti sana.
Sure.
Yeah man.
Ujue namna ya communicate na mwanamke.
Yeah.
Asante.
Ila saikolojia ya wanawake umenipa nzuri sana, lakini bana
Or
Chief, ipo siku tuzungumze.
inatakiwa mu update.
Ipo siku tuzungumze women psychology, men psychology.
Mu update wanawake wa sasa wana ugumu sana.
At least tuende sawa.
haina noma, haina noma. NHC. Anyway, next time itakaa mtakuja kuzungumzia ile siri. Au?